Kumbuka kauli yetu ni ile ile, ijue dawa na ujitibu mwenyewe. Dhumuni langu ni kwamba nitakuelekeza dawa, nitakufundisha dawa kuanzia pharmacognosy kwa maana ya matunda, mitishamba, majani, lakini pia tutakuja tuelewe upande wa dawa za hospitali, ili kwamba hata unapotumia dawa ujue ni vigezo gani au ni vitu gani unapaswa kuvizingatia. Sasa leo nitazungumzia kidogo kuhusiana na wakina mama au wadada. Sasa hapa natamani kuzungumzia kuhusiana na wanawake kutokwa na harufu mbaya katika sehemu zao za siri. Walio wengi wanaamini kwamba mwanamke kutokwa na harufu mbaya sehemu zake za siri, sababu kubwa pengine ni kutokuwa wasafi. Lakini pia wengine wakiamini kuwa kufanya usafi kupitiliza, yani kwa maana ya kwamba wana maintain usafi, hiyo itawasaidia kutokana na hili tatizo. Hapana, unaweza ukafanya usafi zaidi, lakini hili tatizo likawa linaendelea kuwa vile vile. Na wengine wanadiriki pia kutumia sabuni zenye dawa, ambazo hizi sabuni bila wao kujijua zinaenda kuwa kupelekea hili tatizo kuwa kubwa zaidi. Sasa leo nataka niwaambie visababishi ambavyo vinapelekea mwanamke kutokwa na harufu mbaya sehemu zake za siri. Sababu kubwa kabisa ni sababu ya bakteria. Katika sehemu zao za siri kuna bakteria ambao wanaitwa nomoflora. Hawa nomoflora mazingira yao ya kuishi ni sehemu hiyo, na wana sababu ya kwa nini wanaishi hapo. Kwanza hawa bakteria kitaalamu tunawaita Lactobacillus bacteria. Hawa Lactobacillus ndio wenye jukumu kubwa la kuhakikisha sehemu hiyo inakuwa salama. Tuelewane hapo, hawa bakteria ndio wana sababu au wana jukumu kubwa la kuilinda hilo eneo. Sasa hawa bakteria wanapokuwa wameuawa na visababishi vya mwanamke mwenyewe, it's either anajisafisha kupita kiasi, lakini pia anajisafisha kwa kutumia sabuni zenye dawa. Jamani, tunazijua sabuni zenye dawa ambazo zinaweza zikaleta athari kwa hawa bakteria. Hizi sabuni ambazo wakina mama wanazitumia kwa ajili ya kujisafishia zinakuwa na antibiotic, yani kwa maana dawa ambazo zinaua bakteria. Kwa maana ya kwamba anapotumia hizo sabuni zinaenda zinaua wale bakteria na kuacha lile eneo kuwa plain bila bakteria wa kulilinda. Tafasiri yake ni kwamba unaanza kuleta sasa mazingira yasiyokuwa ya kawaida. Lakini pia kuna anal sex. Anal sex ni wale watu ambao huwa wanafanya wanashiriki mapenzi kinyume na kawaida. Sasa hii huwa inapelekea nini? Hii hupelekea kuwatoa, yani kwa maana kuwahamisha wale bakteria ambao wanakuwa kwenye ano kuwaleta kwenye njia nyingine ambayo sasa sio mazingira yake, na baadaye wanakuja kuleta hii hatarishi ya hii tatizo la harufu mbaya. Lakini pia tukiachana na hiyo sababu ya bakteria, tutakuja na sababu nyingine ya fungus. Hapa kwenye fungus ni ile hali ambayo huambatana na vitu, I mean huambatana na vitu like vitu vizito vyeupe like maziwa. Kuna vitu huwa vinatoka kwenye njia yako kama maziwa fulani hivi kwa muonekano wake wa kawaida, lakini inaashiria kuna fungus ndani yake, ambayo hiyo fungus husababisha pia mazingira yako kuwa hatarishi, kwa maana kubadilika kutoka kwenye Hali ya kawaida kuja kwenye hali nyingine ambayo kwako utaiona ni hali ya kitofauti. Lakini pia tuna magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa yanaweza yakasababisha njia yako ikatoa harufu mbaya. Kivipi? Kwenye magonjwa ya zinaa hapa tunayo mengi, kuna chlamydia, tuna kisonono, kwa lugha nyingine tunaita gonorrhea, ambazo hizi sasa zinaweza zikapelekea njia yako kuharibika na kuleta taswira nyingine ambayo sio ya kawaida. Lakini nyingine tunaita maambukizi ya via vya uzazi vilivyo ndani ya nyonga. Hapa tunazungumzia nini? Hapa tunazungumzia kuhusiana na PID. PID kirefu chake ni Pelvic Inflammatory Disease. Yaani hapa tunapata uvimbe kwenye nyonga za via vya uzazi. Sasa hii PID utaona walio wengi wanalalamika aidha mgongo kuuma, nyonga kuuma, lakini pia kwenye hii PID ni sababu pia ambayo hutokana na ile STIs, sexual transmitted infections. Sasa pale kwenye chlamydia kama kutakuwa hakuna matibabu, yani kwa maana ya kwamba kuyawahi hayo matatizo, ndio huwa yana develop yanakuja kwenye PID. Kwa hiyo hii PID nayo pia inaweza ikawa, sio inaweza, ni sababu kubwa ya kusababisha njia yako ya siri kuzalisha harufu mbaya. Kwa hivyo sasa mara nyingi huwa asilimia kubwa ya wakina mama ni ngumu kujijua kuwa wana infections hizi, kwa sababu wana uwezo wa kukaa muda mrefu bila kujijua kama wana haya maambukizi ya sexual transmitted infections. Sasa PID nayo inakujaje? PID inakuja kama nilivyosema hapo awali, kwa maana ya kwamba failure treatment of those STIs huwa ina develop kuja kwenye PID, na hapo sasa utaona hali yako ya kawaida ita develop kuja kwenye hali nyingine, ndio utaona unatoa harufu mbaya na vitu vingine. Lakini pia tuna uchafu. Hapa kwenye uchafu tunazungumzia sasa wakina mama au wadada ambao hawazingatii usafi. Unapoacha kuzingatia usafi, tafasiri yake ni kwamba una generate uchafu na hivyo kupelekea sababu hii ya kutokwa na harufu mbaya katika njia yako ya siri. Kwa hiyo sasa unapaswa kuzingatia usafi, na usafi huu ambao unapaswa kuuzingatia, epuka kutumia hivi vitu ambavyo vina viambata dawa, kwa mfano hizi sabuni, na tuna sabuni nyingi, tuna Tetrimoso, zipo sabuni nyingi ambazo mwanamke si nzuri kuzitumia. Nadhani unaweza kawa umeziona sababu ambazo zinaweza zikakupelekea wewe kutokwa na harufu mbaya. Zipo nyingi kadha wa kadha, lakini hizo nimezichukua kama main. Sasa tuje kwenye namna ya kujizuia. Jamani, namna ya kujizuia ni simple. Wakina mama, dada zangu, namna ya kujizuia ni simple. Kwanza kabisa, epuka kufanya usafi kupitiliza. Jamani, njia asili ya uke huwa yenyewe inajisafisha yenyewe, kawaida yake inajisafisha. Na ndio maana pia kuna hawa bakteria ambao nimekuambia hapo, Lactobacillus. Dhumuni lake kubwa ni kulinda njia hiyo. Epuka kufanya usafi kwa kutumia hizi sabuni ambazo zina viambata dawa. Kwa sababu utakapotumia sabuni zenye antibiotic, tafasiri yake ni kwamba hiyo dawa itaenda kuwadhuru wale normal flora ambao mazingira yake ya kawaida ndio yanaishi sehemu hiyo kwa ajili ya kulinda. Kwa hiyo maana yake sasa utakapoepuka kutumia hivyo vitu, maana yake unaacha njia hiyo ikiwa safe kabisa. Lakini pia maintain usafi. Napozungumza kwamba usipasafishe kupitiliza, simaanishi sasa uache na kwa maana ya kwamba hata utapata uchafu basi patajisafisha penyewe. La hasha, lazima pia umaintain usafi. Na nashauri kutumia kusafisha kawaida tu. Unaweza ukatumia maji kawaida bila kutumia vitu vyovyote vya kemikali, au kama kuna vifaa ambavyo unahisi havina viambata dawa ambavyo vinaweza vikakuaffect kwenye upande huo au vikawa affect wale normal flora ambao wanakulinda wewe, basi ruksa unaweza ukatumia. Kitu kingine cha kufanya ni kwamba utakapoona dalili hizi, kwa maana ya kwamba unaona kila unapokwenda haja ndogo, kwa maana ya kukojoa, unaumia katika njia yako ya mkojo, lakini pia kama utaona una dalili za kutokwa na uchafu, please unaweza ukaonana na mtaalamu, aidha daktari au mfamasia, mtu yoyote wa afya au nasi, akakufanyia vipimo ili kujua ni nini kinachosababisha wewe utokwe na hiyo hali. Kama ni kutokwa na uchafu, basi ajue ni sababu gani ambayo pengine imesababisha. Kama ni bakteria, basi wajue ni namna gani ya kuweza kukusaidia. Lakini pia kama itakuwa ni STIs, kwa maana ya sexual transmitted infections, wajue pia ni tatizo gani ulilonalo. Kama ni chlamydia, basi waweze kukutibu. Kama ni gonorea, pia uweze kutibiwa haraka iwezekanavyo. Kuto kufanya hivyo, kwa maana ukipuuzia, unaweza ukaleta sababu, unaweza ukaleta tatizo lingine kubwa la njia za uzazi. Sasa kwenye tiba, kama utatokewa na hali hiyo, maana yake ukienda kwa mtaalamu yoyote, hawezi kukupa dawa tu moja kwa moja kabla hajapata vipimo. Lazima ajihakikishe ni sababu ipi ili uweze kupata tiba. Nadhani mpaka hapa mmeweza kuelewa kwa wale wakina mama ambao wana tatizo hili, sababu, lakini pia namna ya kujikinga, lakini pia ni jinsi gani uweze kupata tiba. Nadhani kipindi kinachofuata sasa tutakuja tueleze ni dawa gani ambazo zinatumika in case kama ni za mitishamba, kwa maana wale wanaotumia vitunguu swaumu, wanaotumia mbegu za papai, wanaotumia majani ya mpera, wanaotumia maganda ya mananasi. Zipo dawa nyingi, lakini huku kuna wengine wanatumia antifungal, kuna wengine wanatumia antibacterials na vingine. Sababu ziko nyingi, pamoja na maambukizi ya HIV. Zipo sababu nyingi ambazo zitakupelekea wewe kutokwa na harufu mbaya katika sehemu yako ya siri. Cha msingi maintain hivi nilivyokuambia, tajiri tajiri. Dhumuni langu ni moja, kukufanya wewe ujijue afya yako na namna ya kuilinda, ili tuendelee kupambana, tuongeze fedha nyingi zaidi. Asante sana, nadhani hiki kipindi wacha kiishie hapa. Endelea kufuatilia Magic Industry ili ujue dawa zaidi.